Mimi naitwa Dr. Chris Mauki, ni mtaalamu wa saikolojia na mambo ya mahusiano. Kinachotokea katika dunia ya sasa ni muongezeko mkubwa wa mental health problems, yaani matatizo ya afya ya akili ambaye yanawatesa watu wengi, na matatizo haya ya afya ya akili mojawapo ni hilo ambalo linaitwa depression au sonona, kitendo au state au wakati au nyakati ambayo mtu anakuwa ana msongo wa mawazo wa hali ya juu, msongo wa mawazo mkubwa sana uliopitiliza, unaosababishwa na chochote katika maisha, whether trauma au event au incident yoyote, au kukataliwa au ugumu wa maisha au ndoa au uchumi au ugumu wa malezi. Na mtu huyu anapoingia kwenye depression anakuwa na tabia ya kujidiassociate, anajitenga na watu walioko karibu naye, hataki kuwa karibu nao, hataki kuongea na watu. Mara nyingine anaweza akapretend everything is fine, anacheka, anaenda, lakini ndani yake yuko very much lonely. Na tafiti zinasema asilimia 65 ya watu ambao wako katika depression au wenye sonona, wengi wanaishia kwenye suicidal attempt, yani maana yake wanajaribu kufanya mikakati ya kujitoa uhai. Sasa watu wanaofikia kwenye eneo hili, anaweza akajitoa uhai yeye, anaweza akatamani kuwatoa uhai wengine ili aondoke nao au ili asiondoke nao, lakini ana uwezo wa kuamua kitu ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kuamua. Kumbuka tunasema ni mental state problem au ni shida ya afya ya akili. Kwa hiyo maamuzi anayoyafanya hayafanyi kwa sababu yuko rational, yani hayafanyi kwa sababu yuko sober, ni mwanadamu wa kawaida anayefanya maamuzi anayeweza kuyasimamia. La hasha, anaweza akafanya maamuzi ambayo atayajutia labda baadaye akiwa sawa, lakini wewe na watu wengine wakimwangalia wanashangaa kwa nini amefanya maamuzi hayo, kwa nini amekuwa mnyama hivyo, lakini yeye hayuko kwenye stable state ya mind yake kuona kwamba anafanya kitu kibaya au kizuri. Anafanya kitu ambacho ndani yake anaona ni sawa. Kwa hiyo kilichotokea kwa mama huyu ndio hicho, na ukiangalia historia yake na yote yanaendelea katika maisha yake yana confirm kabisa kwamba kuna possibility kubwa amekuwa kwenye high level of stress, msongo wa mawazo mkubwa sana, lakini yamkini pia amepita kwenye depression kwa sababu mume ameondoka, amebaki mwenyewe. Na ukiangalia katika tafiti zinaonyesha kwamba ile stress level au painful level ya mtu mpenzi, mke, mume kuondoka ndio inayoongeza, inakuleta stress katika maisha ya mtu kuliko stress source nyingine au stressor nyingine yoyote, kufiwa au kuondokewa na mtu unayempenda. Huyu mama alikuwa ameondokewa na mtu anayempenda, lakini watoto wamerudishwa ada. Yamkini labda alikuwa kwenye nyumba ya kupanga, yamkini kuna matatizo mengine ya kiuchumi ambayo alikuwa na struggle. Anafika point na kuona kwamba amekata tamaa. Sasa tunatakiwa kuwa na jamii ambayo inafahamu upatikanaji wa inaita talk therapy au counseling au ushauri nasihi, ili watu waweze kuhimizwa kuwaona hawa watu wawasaidie. Mtu kama huyu mwenye depression anatakiwa kuzungumza na mtu, anatakiwa kujieleza, anatakiwa kuexpress. Sasa jamii tulionayo sio inayotoa faraja, bali ni jamii inayomhukumu mtu na kumshusha moyo, kumkatisha tamaa na vitu kama hivyo. Mara nyingine si tu kukimbilia kutoa ada, lakini aongee na mtu, apate tumaini la future yake. Na ndio maana washauri wamejaa. Kuna online Tanzania Psychological Association, Association ya wanasaikolojia wa Tanzania, wanatoa ushauri, wako maeneo mbalimbali, watu wa social work. Tafuta mtu wa kusema naye kitu kinachokuumiza, kwa sababu dawa ni kushare, dawa ni kuzungumza, dawa ni kuongea na mtu ili kupunguza hiyo hali. Angeweza kupata watu wa kuongea naye na wakamshauri, yamkini asingefika hapo. Kuna umuhimu mkubwa sana wa huduma ya ushauri na si ya counseling kuenezwa maeneo mengi sana ya Tanzania. Inawezekana ukaondoka kwenye stress ya hali ya juu, inawezekana ukaondoka kwenye depression kama utapata msaada wa kisaikolojia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.